Mama, usimsikilize mke wa kaka, anaonekana ni mtu asiyejali. Hebu mtizame macho yake namna yalivyokaa, utasema gorila. Mama, atakupandisha presha. Mke wa kaka mwenyewe hata hajitambui. Kaka mwenyewe pia kujielewa hajielewi. We unamjua kichwa chake, asije akakufanya ukazidi kuchanganyikiwa. Muache mama aende zake. Kwanza hakurejea nyumbani. Nilimwambia kaka, japo alileta jeuri.
Yaani mwanangu, nashukuru hata nilizaa mtoto mmoja ambaye anaweza kunisikiliza. Yaani hata nikiongea unaweza kunisikiliza. Huyu kaka yako huyu kila wakati amekuwa akiniletea matatizo tokea aanze kukua, ni matatizo tu mandawa nimekuwa nikipitia. Sasa ni mwanamke gani huyo? Anakuja mara ameshashika sufuria hii, mara amesharukia kikombe hiki, mara ameshashika bakuli hii, mume wake alileta hapa. Halafu hii nyumba ni ya kwangu, sio ya kaka yako. Anatakiwa aelewe hilo.
Mama, we unajua siku zote kaka amekuwa kama hivyo na hakuna mtu yoyote anaweza kumbadilisha. Labda baba angekuwepo kidogo wangeweza kusikilizana, lakini kwa sasa hakuna mtu yoyote kaka anaweza kumsikiliza. Mimi nadhani ni kumpuuzia tu mama yangu, usije ukaumwa kama kipindi kile. Kaka mwenyewe pesa ya kuleta hana, utakuja kuanguka hapo, alafu nani atakutibu? Mimi mwenyewe mama, unajua pesa sina. Kwa hiyo mama, jilinde. Mimi nakupenda mama yangu, achana na kaka Miki.
Yaani natamani kama ningekuwa na kina Nelson 10. Nelson 10. Mtoto wangu ni mtoto wa faida. Yaani huyu kaka kaenda kuokota mtu ambaye ana kichwa kama Marlboro akaleta nyumbani. Mfuko wa nylon analeta nyumbani. Yaani kila wakati huyo mwanamke ni kulala tu, ni kulala na kungorota katika nyumba ya nani? Siwezi kuruhusu hata dakika moja. Tafukuzia huko nje tena nikate na hivyo vidole na panga. Hebu tuende tukatafute kitu tule mwanangu, tuweze kulala.
Mama, achana naye, tayari una mimi mtoto wako, tena nakupenda kwa dhati sana. Twende zetu tukatafute kitu cha kula.
Usije ukaniletea balaa yako hapa. Usije ukaniletea balaa hata kidogo. Unacheka nini? Wameondoka au bado wako wamejificha?
Yaani Mama Mangare, wewe ni mwigizaji, tena mwigizaji wa mbali kabisa. Mama Mangare, nimekuona namna unavyofanya kama vile zombi. Nilitaka nitoke nicheke, nimwambie yule mwanamama, huyu mwanamama hana chochote, hana pesa ya marejesho. Ah, Mama Mangare na wewe, nani alikwambia uchukue pesa kausha damu? Cheki wanavyokukausha mpaka namna unavyokuwa unakuwa kama vile unaigiza. Wangekuona majirani wangejua mimi nakulisha pumba.
Yaani nikikusikia unafungua huo mdomo unamwambia mtu yoyote kitu chochote, nisije nikasikia hata siku moja. Usije ukawahi kufungua huo mdomo na kusema chochote, kwa sababu mimi, wewe ndio uliyenisababisha ya matatizo. Duka gani aliuzi? Duka kama vile tumevundika vitu. Badala ya kukaa na kutafuta wateja mnakuja Mama Mangare, Mama Mangare, Mama Mangare, nifanye nini? Wewe si ndio uliniweka katika hii hali, halafu umekaa hapa unacheka. Wewe akida wewe, nenda katafute pesa, wacha kunipigia kelele.
Mama Mangare, sasa hivi uweze kunitishia, kwa sababu ukinitishia maisha naenda kumwita mtu wa vikoba na marejesho, namleta hapa aje akusumbue sumbue kidogo. Mama Mangare, kwani mimi ndo nimesema wateja wasije? Mimi sijui ni nani kati ya huko Kimavi. Hata ukiuza vitu havitoki. Yaani unajitahidi unaita wateja wateja, vijambo navyo vinatoka, havina ushirikiano. Alafu Mama Mangare unaniambia mimi nimesababisha. Mama Mangare, mimi najitahidi kuuza.
Hebu nenda katafute hiyo pesa, katafute hiyo pesa tupeleke. Maanake yule mwanamke aliyekuja hapa na koti kubwa hatakuja kukaa hapa na kuniangalia kama picha. Atakachokuwa anakitaka ni pesa yake na hakuna kitu kingine chochote. Kwa hiyo ukikaa hapa unaniambia hiki unaniambia kile, mimi siwezi kukuelewa. Ninachotaka ni mimi nataka nione pesa sasa hivi. Nenda, na utakapomwona huyo mwanamke usiache kurudi hapa kunipigia simu na kuniambia kwamba anakuja, kwa sababu siwezi kukaa hivyo, atanipeleka ndani.
Mama Mangare na wewe. Naenda kutafuta hiyo pesa. Wacha ili usije ukawa zombi, ukabaki hapo hapo kweli. Mi nitalia.
Shemeji jamani, namna ulivyokuja kunisema kwa dada nini tena shemeji? Mbona mimi nakujali shemeji, unataka nikubebe mgongoni?
Shemeji, mimi sijapenda tabia yako. Mimi nakaa najituma, napika kidogo niungue jikoni na kupikia shemeji yangu, umekula umejilamba na bado ukaja kunishtaki kwa dada. Shemeji, unajua mimi ndo nakutunza. Shemeji, usije ukanifanyia ufukuto. Eh? Saizi unaniuliza maji ya moto yako wapi wakati jana tu umetoka kunisema kwa dada. Sijapenda shemeji, badilika. Mimi najitahidi mbona.
Kwa hiyo umekuja kunisimanga katika nyumba yangu, binti mdogo mwenye mdomo kama kasuku, umekuja kunisimanga katika nyumba yangu. Hivi nikuulize wewe, nilikuita hapa, dada yako amekuleta hapa kama mfanyakazi, na wewe ukatoka huko ulikotoka kuja kufanya kazi. Sikusema kwamba nakulipa mshahara. Dada yako kwa uvivu wake na uzembe wake amekuleta hapa nikutumie kama kirobot, kibarua. Sasa unanipigia nini kelele?
Hivi shemeji, ngoja kwanza nikuulize swali. Unampenda kweli dadangu ama unamtumia tu kama cheusi chekundu? Maanake mbona mimi kama sikuelewi. Yaani kama kweli unampenda dada yangu, ina maana ungemjali. Unaonekana kabisa hata mtu mwenyewe kujali hujali chochote. Huna chochote unachojisikia. Yaani upo tu ili mradi upo. Shemeji, mimi niko hapa kwa ajili ya kumsaidia dada yangu. Niko hapa kuweza kufanya mambo yako yawe kirahisi. Kuniita kiroboti mie sipendi, unajua shemeji. Mie sio kiroboti cha mke wako wala cha kwako. Mi niko natoa tu msaada. Wagonjwa wenyewe mnaonekana kama mnaumwa, mna kidogo mpelekwa ICU.
Hilo swali la unampenda ama umpendi, anatakiwa niulize dada yako na sio wewe. Umesikia wewe kunguni mdogo? Usije ukaniuliza maswali, utasema mtoto aliyepemendwa. Unaongea na kuropoka tu maneno, huna akili timamu. Yaani ni mjinga mjinga tu. Vitu unavyoviongea mimi mwenyewe siwezi kuvielewa. Hebu kaniwekee maji ya moto mimi nikaoge nitoke huko nikatafute pesa za kulisha nyinyi funza. Pumbavu kabisa.
Jamani, Rashida hapa akashaingia choo cha kiume. Unaonekana kabisa sio mwanaume, sio kitu chochote. Jamani, Mission Town huyu jamani. Ah, uende kazini wapi jamani shemeji? Friji lenyewe jeupe kama kitu gani? Ungekuwa unafanya kazi kweli, siku ungekuwa kumejaa mavyakula, tungekula hapa mpaka tuone mashavu.
Peleka ujinga wako huko, mjinga mkubwa wewe, kaweke maji bafuni.
Shemeji, taratibu jamani, nitakuja kukuchoma na maji ya moto. Dada akute mtu mwenyewe akupeleka hospitali. Wenchezee mimi, naitwa Ndora, nilikotoka wananijua. Bendera chuma, mlingoti chuma, na wakati wote bendera inaweza ikapepea nusu mlingoti.
Hivi wewe ni kichaa ama ni mtu mwenye akili timamu? Mchome nani na maji ya moto? Toa upumbavu wako hapa.
Yaani sijajua hata kama ningekutana na wewe, mwanamke msaliti mkubwa wewe. Yaani kama ningekutana na wewe hapa ningejua, ningebadilisha hata njia. Wewe ni mtu wa namna gani? Huna hata aibu. Mwanamke mzima msaliti mkubwa. Hivi wewe Jakada, baada ya mimi kukusaidia tabu zote zile ambazo ulikuwa nazo, uliamua bado kunisaliti. Nasikia sana unanisema vibaya kwa watu. Hebu mwangalie. Na mtu akikuona hivi anaweza akafikiri amekutana na malaika. Rafiki mnafiki.
Mimi sijui hata nilichokosa ni kitu gani. Kila wakati sio umekuwa ukinilaumu, ukinitupia maneno na bado sisemi chochote. Kila mtu anajua kabisa namna ulivyokuwa mkorofi, lakini mimi nimeamua kuachana na hilo na kuendelea na ya kwangu. Sia, kosa langu mimi ni kuja kwa mume wako na kumwombea mwanangu kazi. Kama ni hilo, naomba unisamehe, lakini kumbuka hata mimi nimekufichia siri nyingi sana ambazo nikiamua kuzitoa kwa sasa, huyo mume wako anaweza kakufukuza.
Ndo jambo pekee nilikuwa nalisubiria kutoka kwako. Ndo kitu pekee ambacho umebakisha. Mwanamke mbaya sana wewe. Yaani unavyoniangalia ni kana kwamba vile unasubiri maisha yangu yaweze kuharibika. Mimi nina mume, lakini wewe ulimuua wa kwako. Usije ukaja ukafanya wa kwangu akakimbia kama wa kwako. Umesikia Jakada? Nani ambaye hajui kwamba wewe ulikuwa ni muuaji tena mkubwa kabisa? Wanakuonea tu huruma kuweza kukuambia hayo.
Tafadhali naomba unyamaze, kwa sababu huko unakoendelea Sia, utanifanya niweze kutamka maneno ambayo sitoweza kuyarudisha katika mdomo wangu. Unanijua vizuri, Jakada, huwa siogopi. Unafikiri naweza kumuua mtu ambaye ninayempenda, mwanaume niliyempenda kwa dhati katika maisha yangu, ambaye hata wewe pia ulikuwa unatamani kuweza kuwa kama yeye, kuweza kuwa na yeye? Sia, nani asiyejua ulikuwa unatamani mwanamume tajiri?
Mimi ndiye niliyefanya mpaka we na Frenki mkakutana. Umesahau? He, ulifanya Frenki akakutana na mimi, lakini hakuwahi kukupenda wewe. Alinipenda mimi na ni mume wangu. Ulikuwa na mume wako na maisha yaliishia hapo.
Sielewi kwa nini Mungu ananikutanishaga na majaribu jamani. Wewe tena unafanya nini hapa? Yaani kila ninapokanyaga hapa lazima nikutane na wewe, na hiyo siku lazima iwe mbaya, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye uliharibu maisha yangu. Sikuweza kuweka hata shilingi 100 chini, nilikula zote na ulijitahidi kuweza kushirikiana na mimi katika kula. Hebu angalia sasa hivi maisha namna ambavyo yanavyokuwa, yaani nakutana na mikosi baada ya mikosi, mikosi baada ya mikosi.
Yaani unavyoongea kama mtu aliyekatwa kichwa, na bado utakutana na mikosi mingi sana. Sikiliza nikwambie wewe, hebu nisamehe, wacha kunipiga maneno kwa hayo maneno yako. Unajua namna gani hayo maneno yananiletea matatizo? Unajua ni namna gani hayo maneno unayozungumza yananiharibia huko nje eh? Hapa nimeolewa, sikai kwenye ndoa yangu kwa ajili ya laana zako. Pesa nilikula, sikukuibia, ulinipa. Doni, hebu naomba unisahau katika mdomo wako kwa sababu umezidi.
Namwonea huruma sana huyo mwanaume alienda kubeba mzigo, kwa sababu wewe ni mzigo, huna kitu chochote zaidi ya kuwa mzigo. Siwezi kukusahau kwa sababu nilijenga nyumba katika tumbo lako, nikanunua gari katika mdomo wako, na hakuna kitu chochote ulichoweza kunisaidia zaidi ya kunisakama na kunisema kila wakati. Mwanamke mpumbavu, fedhuli, barazuli. Yaani wewe, watu wanaosema wanawake wachomwe na wanyongwe hawajakosea. Ulistahili kuweza kufanyiwa hivyo.
Yaani wewe na kichwa chako kama mdoli, una matatizo gani wewe? Una akili timamu kweli? Hicho kichwa chako kinafanya kazi vizuri? Ni nini unachokiwazaga? Yaani unawaza kama mimi niliamua kukuibia mfukoni, sijui nilifanya nini. Lakini laiti ungejua kwamba pesa ulizitoa mwenyewe katika mikono yako, wala sikukwambia utoe eh? Ulinipenda, ni mapenzi yaliyokufanya utoe. Bwana, naomba nitoe katika mdomo wako, wacha kuniwekea lawama. Kila ninapoenda naishi tu kwa vibaya kwa sababu yako wewe.
Habari ya kwako mwanamama?
Salama afande, unanitisha. Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Utajua tu ni nini ambacho kimenileta hapa nyumbani kwako. Nimekuja kumtafuta mume wako Bwana Maki, ndiye aliyenileta hapa. Ana mambo ya kujibu pale kituo cha polisi. Huyu mume wako ni ana vitu vingi sana, lakini kama unataka kuelewa ni kitu gani ambacho alichokifanya, unaweza kunifuata nyuma na kuja kituo cha polisi, kila kitu utakijua. Umesikia mwanamama? Wacha woga, wacha woga mwanamama. Yawezekana na baadaye tukaja kukuchukua na wewe. Yawezekana na wewe unashirikiana na mume wako kuweza kufanya ujangili katika nchi hii.
Mbona bwana afande sikuelewi? Ni kama vile unanitisha. Hebu niambie, Maki amefanya nini ili niweze kujua, kwa sababu huyo Maki kwa sasa hayupo nyumbani na hajarudi. Nataka nijue kuna nini kinachoendelea. Usije ukakuta huyu mwanaume ndo ameondoka huku nyumbani alafu mimi sijui. Tafadhali naomba uniambie ili nijue ni wapi pa kuanzia eh? Mimi nimekaa kwa kutulia kwa sababu najua labda anaenda na kurudi.
Nilichosema ni kwamba kama unataka kujua zaidi utakuja kituo cha polisi, lakini mimi siwezi kukaa hapa chini na kuanza kukuelezea. Niliyekuja kumfuata ni huyo mume wako. Ina maana kama hajarudi nyumbani, anajua kabisa matatizo aliyokuwa nayo, anajua ni kitu gani ambacho alichojiingiza. Kwa hiyo mama, sikiliza nikwambie, usinipotezee muda na wala sitaki uweze kunipotezea muda kwa sasa. Mimi nimekuja hapa kutafuta mume wako, na kama yupo nitaondoka na kurudi siku nyingine ambapo akiwa amerudi, lakini atakapofika nyumbani mwambie tu anahitajika pale kituo cha polisi aje aweze kuja kutoa maelezo.
Huyu Maki atakuwa amefanya nini kwa sasa? Hebu angalia huyu askari anasema kwamba anatakiwa akatoe maelezo. Maki mwenyewe nyumbani hajarejea. Ni nini kinachoendelea? Mbona nimewekwa katika giza? Lakini pia Felisi alikuwa ananiambia kwamba baba yake sio mtu mzuri. Ni nini hicho ambacho alikuwa anamaanisha? Ina maana Felisi anajua? Hapa lazima kutakuwa hakuna kitu kizuri, mpaka polisi nyumbani.
Nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu kidogo. Ehe, wewe mama yako ni Mangari. Mangari alichukua pesa nyingi sana katika kikundi, na najua wewe kama mtoto wake utakuwa unajua. Zile pesa alitakiwa aweze kuzirejesha, lakini mpaka sasa hivi hajarejesha. Nimekwenda nyumbani kwake, nimemkuta yuko kama zezeta.
Sasa anawezaje kuongea na mtu ambaye anaonekana yuko katika akili yake sawa? Nimekuja kukuambia umlipie mama yako deni, la sivyo tutauza kila kitu kilichopo pale katika ile nyumba.
Hivi na nyie mmechanganyikiwa ama ni kitu gani? Mliwezaje kumpa mama yangu pesa? Mna akili timamu kweli? Mnamwona yule anaweza kuizalisha hiyo pesa mliompatia? Nyinyi ndio mliyemgeuza mamangu akawa vile alivyo, mara awe zombi, mara awe sijui kitu gani, mara ajitambui, mara ni nyinyi, kwa sababu ya pesa zenu. Kwa taarifa yako, kama unafikiri mimi nina pesa kukulipa, sina. Na huyo mamangu mwenyewe alishanifukuza nyumbani kitambo. Na kama unafikiri pale nyumbani mama yangu ana nafasi yoyote pale nyumbani, umepoteza.
Taratibu shangazi, usinijibu tu hivyo hivi. Unajua pale nyumbani huyo mamako ataenda kuweka huo ukicha wake huko barabarani. Wakati alipokuwa anakuja na kulia duka lake linaanguka, sisi tukamsaidia. Hilo uliona kama vile tulitakiwa tusilifanye. Kama mwanachama ametimiza vigezo na masharti ambayo tuliyataka, wewe ulitaka tuweze kufanya kitu gani? Eti binti, ulitaka tuweze kumng'ata pua ama ulitaka tuweze kumng'ata nini? Macho? Ah, mjinga we.
Hebu kitulize bwana we, usije ukaanza kuniongelesha kama vile unamwongelesha mtoto wako. Hiyo pesa ndugu yangu, naenda kazike matanga, kachimbe kishimo, sema pesa imepotea. Waambie na wanachama wenzako, wakati mwingine waangalie huyo wanayempa hiyo pesa ana biashara gani nyingine ya kuweza kuizalisha. Umesikia? Tena usije ukanisumbua hapa. Ndo kwanza nilikuwa na viparua visamaki, mume wangu aweze kupata chakula kitamu. Sasa naona unanisumbua tu. Hebu nitokee bwana hapa.
Unalala nini wewe? Umekuja kulala hapo, umesikia hotelini? Hebu amka ukafanye kazi huko. Unafikiri sasa hivi nitaanza kukuwekea kukurembea rembea? Na kama hautofanya kazi yoyote huko ndani, kwa taarifa yako hakuna chakula. Mwambie mama yako, mwambie baba yako, mimi ndo nimeamua. Naona sasa mnataka kunipanda kichwani. Mnafanya vile mnavyotaka. Unakula unatupa sahani hapo hapo. Siwezi kuliruhusu hilo. Naomba uamke ukachukua ile sahani ambayo umeweka pale ukaisafishe. Kwa hiyo tuseme siku hizi mimi natakiwa nioshe vyombo. Msichana wa kazi ameenda? Si yupo yule msichana wa kazi mwenye nywele utasema mkondo wa Bengwela. Vipi? Kwa nini mimi nije nifanye kazi? Anti, umesikia mimi nimeajiriwa kama mfanyakazi? Tafadhali hebu niache mimi nilale nipumzike. Hapa ni nyumbani kwa baba yangu bado, na wewe huwezi kuniambia hivyo. Niache bwana, usinifatefate kila wakati. Ah? Eti mfanyakazi? Mfanyakazi wa nini? Wewe unafanya kazi gani? Una kazi ya kuja kulala hapa hotelini? Sikiliza nikwambie Rian, huna thamani hiyo ambayo unajiwekea, na wewe sio bora kuliko wengine. Yule mfanyakazi anaweza kawa bora kuliko hata wewe, kwa sababu yule kwanza anafanya kazi kwa bidii. Wewe unafanya kazi gani? Una kazi ya kutununisha na kutuzururisha huku ndani, kutuvimbia. Utavimba sana mwaka huu, lakini leo hakuna chakula mpaka ukafanye usafi wa vile vyombo. Sio una kazi ya kumtupia yule dada kila kitu. Kwani hivyo vyombo nisipoosha utanifanya kitu gani? Nisipoviosha utanifanya kitu gani? Basi sioshi, ataosha yeye, kwa sababu yale yalikuja hapa nyumbani kwa kazi za ndani, hakuja hapa nyumbani kuweza kuja kufanya kazi nyingine. Shangazi, naomba uniache, achana na maisha yangu. Nimeamua kuvimba, nimeamua kututumka, nimeamua kufanya chochote kile. Ni mimi na maisha yangu. Wewe sijui unachoingilia ni kitu gani. Tafadhali sana. Binti, naona jeuri imekujaa, naona unatutumka kwa jeuri. Sasa nitakufundisha ulimwengu namna watu wanavyoishi. Leo sitokwenda kazini kwa sababu yako, lakini leo nitahakikisha hata maji ya kunywa hauni. Mshenzi mkubwa wewe, huna adabu hata kidogo. Kichwa kile mama yako anakupa kichwa, hana chochote mama yako. Yaani ni kama tu mtu ambaye amekaribishwa, anatoatoa tu macho katika nyumba za watu.
Ah, jamani wifi, ina maana kweli kaka Nestori anaogopa? Ina maana kwani kaka Nestori hajui haya mambo? Wifi, sikiliza nikwambie, mi nakupenda sana. Tena natamani uwe na Nestori, nakwambia tena, ikiwezekana mfunge kamba. Kwani shida iko wapi wifi? Mwekee manjogate manjogate, vindimu vindimu vinini. Hebu fanya hivyo wifi. Kwani mimi sitaki kukupoteza wifi yangu, kwa jinsi ambavyo unavyonipenda. Yaani nimepanda kwenye gari hili sijui jamani hata ni gari gani refu kama kitu gani. Kwetu sisi magari hakuna. Yaani wewe ukipanda daladala hiyo wenyewe imekauka kauka imekoboka kama vile mfupa.
Ah,
Yaani nimeshajitahidi na huyo kaka yako, namna anavyokimbia. Nimejaribu kumbembeleza na kumwambia kwamba mimi nina nia nzuri tu na yeye. Kiukweli mimi nimeishi na upweke kwa muda mrefu. Nilikuwa natamani mtu wa kuweza kukaa karibu na mimi, lakini nadhani wewe unanielewa zaidi kuliko hata kaka yako. Hebu mwambie kaka yako, mimi sitaki kusumbuliwa. Ninachotaka ni kwamba aweze kunipatia penzi tu, alafu ataishi maisha mazuri kuliko haya unayoyaona kwa sasa. Ah, Wifi, mbona unaongea kwa kukata tamaa jamani? Usikate tamaa wifi. Sikiliza nikwambie, ukitaka mimi nimfunge kamba, niko tayari. Kamba tena kamba ile ile. Yaani tunamfunga kamba alafu tukimfunga kamba, we unashikia chini. Eh? Alafu nakwambia tena, ukishamshikilia hapo chini, yaani tunachokifanya, eh? Wewe unafanya mambo yako. Mimi sina shida. Yaani kakangu yule anaona aibu, nakwambia tena, anakuona kama vile una mapesa mengi, anaogopa labda atakuwa anajionea eh? Yuko benki anaiba. Pesa sio kitu cha yeye kuniogopa, au awe tu karibu na mimi, atapata vitu vingi na vizuri. Shangazi, umeniita?
Nataka unisikilize kwa makini Claudette, nitakuwa hapa nyumbani. Kuna mtu anajidai jeuri sana. Nataka leo nimkomeshe. Hata maji ya kunywa ndani hata kunywa, kwa sababu nimefungia kila kitu katika friji. Nataka vile vyombo pale vioshwe na vitaoshwa na Rian. Nisije nikakuta mikono yako imeshika vile vyombo. Huyu mtoto hawezi kutupelekesha sisi. Sisi ni watu wazima sana kwa huyu mtoto. Ngedere maji. Yaani amekaa hapa anatupelekesha na sisi tukae tunamsikiliza yeye. Haitowezekana kitu kama hicho, na siwezi kumruhusu hata kidogo.
Shangazi, lakini mimi nimekuwa nikizifanya hizo kazi peke yangu na kila wakati mimi ndo huwa nashughulikia yote hayo. Sasa shangazi, tutakaposema hivyo maana yake ni nini? Mama akija atanipiga na mimi siko tayari kuweza kusababisha matatizo katika hii familia. Najua mnapitia mengi. Huyu Rian we mwache tu, mimi nitaviosha, hakuna shida yoyote, wala hata lisikusumbue hilo.
Claudette, mimi ndo ambaye nakupangia ni nini cha kufanya. Sitaki wewe uniambie kitu chochote. Mimi nitafanya vile ninavyotaka, na nataka kuanzia sasa hivi hii nyumba kila mtu awe na adabu. Hata huyo mamake akija, mwambie kwamba funguo ninazo mimi. Mimi nitakutolea ni kitu gani cha kupika usiku, na hiyo ni kwa sababu kaka yangu atarejea usiku. Lakini kuanzia kesho, wakati kaka yangu anaondoka na binti yake kuelekea nje, hapa nyumbani patachafuka.
Nimekuelewa shangazi, lakini tafadhali naomba usiniingize katika matatizo makubwa, kwa sababu kusema la ukweli, hii kazi mimi naitaka na ndo kazi pekee ambayo inanilishia familia yangu. Nikiondoka hapa shangazi, sitokuwa na kitu kingine chochote cha kufanya. Shangazi, naomba unionee huruma kwa hilo. Kiukweli mimi sitaki nyinyi mwendelee kugombana, nataka muishi vizuri kwa amani, na mimi sitaki kuwa sababu ya ugomvi wenu.
Wala usiwe na shaka mdogo wangu, maisha magumu mimi nayajua, changamoto na mambo yote ambayo unafikiri kwamba mimi siyajui nayajua. Usiwe na shaka, kuna watu nataka wanyooke. Ah, ina maana kweli shangazi ameamua kufungia vitu vyote katika friji? Huyu shangazi ana tabia za namna gani? Hata maji yenyewe amekataa kununua. Naumwa na njaa. Ina maana kweli mpaka nioshe hivi vyombo? Sioshi vyombo, niko tayari kufa na njaa. Shangazi ana roho mbaya sana huyu. Ananifanyia hivi kwa sababu amesikia mimi sio mtoto wa Frank, na mimi nitamwonyesha ukorofi wangu uko wapi. Sitomwacha tu hivyo, lazima kila mtu makamasi amtoke.